Bana, kwenye uzinduzi wa Mzalendo Barber Shop, moja kati ya watu ambao wameweza kualikwa hapa ni Mwanya, Dr. Mwanya. Ni sawa Dr. Mwanya, sasa tuende nini?
Mr.
Mr.
Mwanya, Mr.
Mwanya.
Mwanya.
Jamani, mambo ongea Dr.
TikToker.
Mwehu. Sikiliza. Anaitwa Mr. Mwanya, TikToker, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Heshima yako mzee.
Ah, shukrani.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mwanya kilema, unajua hilo?
Hakuna kitu kama hicho.
Unajua hilo?
Mwanya ni identity, kila mtu anatamani kuwa na mwanya. Sasa na kidoti, sijui unaelewa vizuri.
Okay, sawa. Umealikwa leo hii kwenye uzinduzi wa Mzalendo Barber Shop. Nataka nifahamu ukaribu wako na mhusika wa hapa, ulivyoiona, comment yako iko vipi?
Yes, Mzalendo Barber Shop, yes, hii ni kama familia yangu. Kwa sehemu tumekuwa tukishirikiana vitu vingi sana. Kama wafanyabiashara wamekuwa wana muda wa kupromote biashara zao. Kwa hiyo sisi kama wana mitandao, kama ma TikTokers, kama wana Instagramer, tumekuwa tukiwa tuna muda wa kutangaza amini biashara zao. Kwa hiyo ujuaji wangu na yeye Mzalendo Barber Shop ni kupitia business. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, ushawahi kupata huduma hapa pia, si ndio?
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulivyoona sasa muonekano wake na kila kitu.
Kwa kweli haijai kutokea kabisa. Tunavyozungumzia saluni bora saizi kwa Afrika Mashariki na Kati, jangwa la Sahara kuzunguka bahari ya Sham, hii nafikiri ndio inaenda kuwa saluni bora zaidi kuwahi kutokea juu ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika, lakini pia decoration ambayo huwezi ukaiona sehemu nyingine yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mr. Mwanya, komenti za watu kwenye mitandao hawapendezwi na namna ambavyo unawasema watu. Umekuwa ukiwazungumza wadada watu. Hivi komenti kama zile wewe unazipokeaje kwa upande wako?
Negativity hazikosi, lakini pia positivity hazikosi. Kwa hiyo nimebezi sana kupeleka ujumbe fulani. Though nimekuwa nikipata negative impact sometimes, ni katika kufikisha ujumbe. Hauwezi ukapata positives kwa namna yote ile ambayo wewe unataraji. Kwa hiyo nimekuwa nikizipokea zaidi na zaidi, nimekuwa nikizitumia hizo hizo kuboresha kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulikipoteza akaunti yako ya TikTok eh?
Yeah, nilipoteza akaunti yangu ya kwanza kabisa ya TikTok.
Kutokana na hiko ambacho nakifanya au kuna kingine kwa sababu?
Yeah, hiyo ni kutokana na kuripotiwa na watu ambao hawakupendezwa na baadhi ya maudhui.
Okay.
Na huo ndio udhaifu wa TikTok. TikTok hata kama ukiwa na udhui bora, watu 10 wakikuripoti kwamba udhui lile silo wanalolitaka wao, basi TikTok wanakuban.
Okay.
Yeah.
Pengine inakufanya sasa ulegeze kwenye baadhi ya vitu.
Hapana. Hiyo ndo inanizidi kunitia hasira kwamba kwa nini nikisema hivi wana react zaidi. Kumbe kuna sababu ya mimi kusema vile.
Okay.
Kwa hiyo nimezidi kukazia pale pale.
Okay.
So long as nina mitandao mingi natumia kufikisha ujumbe, haini affect kwa namna yoyote ile.
Sawa, una watu pia unawaangalia TikTok na nini kama vile ambavyo watu wanakuangalia wewe. Nitajie TikTokers watano ambao wewe Bongo unawakubali sana, unawafuatilia sana.
Okay, TikTokers ambao zinawakubali sana ni Kapoza na mwenzake Martin, wanakuwa wakifanya poa. Dulvan pia nimekuwa nikimwangalia, lakini pia Bibi Chala, Shafiq Comedian, hao ni ma TikTokers ambao nimekuwa nikiwafuatilia sana sana sana, wamekuwa wakifanya poa.
Okay, sawa. Una la ziada?
La ziada hapana, zaidi na zaidi tu mashabiki wangu waendelee kunifuatilia kwenye peji zangu. Vipo vitu vingi sana vinakuja tukielekea kufunga mwaka, lakini pia kufungua mwaka.
Sawa.
Shukrani. Yeah.
Nashukuru sana.
Shukrani.